Karibuni wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4, siku ya Ijumaa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 26 hadi 33, na somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Neno la Bwana. Karibuni kwa tafakari. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anawahakikishia wanafunzi wake kwamba kama wakimwamini yeye, wawe na uhakika kabisa wa kuweza kupata nafasi katika ufalme wa Baba yake huko mbinguni. Na hivi jambo la msingi analowataka wao ni kwamba wawe tu na imani thabiti kwake. Ukiwa na imani thabiti kwake, basi wawe na uhakika wa kupata nafasi katika nyumba ya Baba yake, kwa sababu nyumba ya Baba yake ina makao mengi. Anasema kama isingekuwa na makao mengi, basi angewaambia kwamba hakuna nafasi au hakuna sehemu ya kutosha sisi wote. Na hata hivyo anawathibitishia pia kwamba ili waweze kufika huko katika makao ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandaa kwa ajili yetu sisi wanadamu, njia ya kwenda huko ni yeye mwenyewe, kwamba ili tuweze kufika huko lazima tupitie kwake. Yeye ndiye njia, lakini zaidi sana ni kweli, uzima. Tunakumbushwa hata sisi kama Wakristo kutambua kwamba imani yetu ndiyo itakayotufanya sisi tuweze kuurithi uzima wa milele. Imani yetu katika Kristo ndiyo itakayotufanya sisi tuweze kuiona kwa uthabiti njia ambayo ndiyo Kristo mwenyewe. Na hivi basi, kama tukiishi vizuri, tukiwa na imani thabiti, tuwe na uhakika kwamba tutafika mbinguni na tutafurahia maisha pamoja na watakatifu wote huko mbinguni. Jambo la msingi na sharti la pekee ni imani thabiti kwa Kristo, kutambua kwamba ni katika yeye pekee ndio tunaweza kupata uzima, ndio tunaweza kufika mbinguni. Wengi wetu tunachanganya imani ya Kikristo, lakini pia tuna imani katika mambo mengineyo yasiyo ya Kikristo. Tukichanganya hivyo, tunapotea sisi wenyewe na hatuwezi kuiona njia hiyo. Njia ya kwenda mbinguni ni Kristo mwenyewe. Na hivi basi, tukipita kwake tuna uhakika wa kufika mbinguni, tuna uhakika wa kuweza kufika huko kule ambako ndiyo nyumbani kwetu kabisa. Tafakari hii imeletwa na Padre Florence Ngerangela kutoka Parokia Mtakatifu Andrea, Jimbo Katoliki la Iringa.